Kwamba wanaume wasiwatese wanawake, wale ni amana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwa kalimatullah. Inapokuwa ni basi haiwezekani tena, basi tasrihum biihsan, kuachana kwa wema. Inapokuwa mwanamume ndiye mkosa, yani mwanamke amepata haki ya kuomba talaka yake, basi mwanamume hafai kuomba mahari yake, wala mwanamke halazimiki kuregesha mahari kwa nani? Kwa mwanamume. Panapolazimika mwanamke kutoa kitu kumpatia mume, ni pale inapokuwa tuko katika maisha ya kawaida. Asubuhi tu tukiamka, mwanamke ambia mume, bana, mimi mume wangu sina tena mahaba na wewe, kwa hiyo mimi naona afadhali uniache. Mwanaume hapo una haki, maadamu umedai nikuache, mimi naweza kufanya nini? Kukuacha, lakini ningeomba haki yangu nilokupa nipatie mwenyewe. Hapo mwanamume ana haki. Lakini inapokuwa mwanamume hampi mwanamke nafaka, hana maskani ya kumpa mwanamke, hatoi haki za ndoa za mwanamke, yuampiga mwanamke, ni mlevi, ni mvutaji unga, mwanamke akidai talaka ujuba, lazima umpe mwanamke talaka yake, wala huna cha kudai.